Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka kuchukuliwa juhudi za makusudi katika kuhakikisha wahandisi wanawake wanaongezeka hapa nchini. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa wahandisi nchini jijini Dar es Salaam na kusema kuwa kati ya wahandisi 36,000 wanawake ni 653 tu.
Kwamba wahandisi waliopo nchini hadi sasa ni 36,709 tu, na kati ya hao wahandisi mahiri ni takriban 6,000. Wahandisi wanawake ni 4,653, sawa na asilimia 13 tu ya wahandisi wote. Ni kweli kwamba idadi hii ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji halisi ambayo ni angalau wahandisi mahiri 12,000. Pia ni ndogo kwa mujibu wa mapendekezo ya UNESCO kuhusu uwiano wa wahandisi, na kwa nchi yetu, kasi ya ukuaji wa uchumi kwa kama yetu, uwiano wa wahandisi kwa nchi ni mhandisi mmoja kwa kila wananchi 5,000. Na kutokana na takwimu hizo bado tunahitaji idadi kubwa sana ya wahandisi kwa kuwa idadi hiyo ni ndogo na haina uwiano wa idadi ya Watanzania ambao ni zaidi ya milioni 61 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022.
Amesema serikali imekuwa na mradi wa CEAP ambao umekuwa ukiwakutanisha wahandisi wazawa ikiwemo wanawake na kampuni kubwa za ujenzi kutoka nje ya nchi ili kuwaongezea uwezo katika kuhakikisha wanakuwa na weledi, ubunifu katika kukuza uchumi wa taifa.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana yupo hapa. Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia eneo lake iko programu ya Watanzania wa viwango mbalimbali vya elimu ya kuwapatia ujuzi ambao yeye anatamani aupate. Wanasajiliwa jina, elimu na ujuzi anaotaka. Tunawapangia kwenye vyuo mbalimbali nchini kwa miezi sita sita kupata ujuzi wa awali. Serikali inawasomesha na inawapeleka kwenye vyuo vya VETA, vyuo vya maendeleo wananchi, lakini vyuo vya ufundi vya private sector. Wanakaa pale miezi 6. Kwenye miezi 6, 60% ya muda wao ni kwenda kwenye skill. Wanaenda kufanya majaribio, mafunzo ya vitendo, na 40% ni yale maelekezo ya eneo hilo.
Waziri Mkuu ameongeza kuwa serikali inataka kuona sekta zake zote zinafanikiwa kupitia maendeleo ya teknolojia ili kubadilisha maisha ya Mtanzania. Godfrey Kasekenya ambaye ni naibu waziri wa ujenzi amesema wahandisi wana mkono wa kuumba, hivyo serikali inatambua mchango wa wahandisi katika sekta mbalimbali ikiwemo maji, uvuvi na usafiri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inatambua mchango wa taaluma ya uhandisi na wahandisi wa fani mbalimbali katika sekta mbalimbali za kiuchumi kupitia uanzishaji wa viwanda, uendelezaji wa miundombinu ya aina mbalimbali, kilimo, nishati, maji, uvuvi, utumiaji mzuri wa rasilimali na malighafi, usafiri na mawasiliano.
Wahandisi nao wakaeleza umuhimu wa mkutano huo katika kutekeleza majukumu yao ya mwaka mzima.
Kutana hapa kujiangalia tuko wapi, tunaelekea wapi, nini tunataka kufanya. Kwa hiyo kunakuwa na papers zinakuwa presented hapa, tuna discuss, tunajua na tunaweka malengo kama mwakani tunataka nini. Kwa hiyo hasa sasa ndio lengo la mwaka huu, wanazungumzia mambo ya local content, kujaribu.
Yote haya ni katika kukusanya na kuweza kubadilishana uzoefu. Ndio umuhimu wa kitu, kubadilishana uzoefu na kuweza kushare knowledge na technology ambazo zinatokea katika sekta ya uhandisi. Lakini kwa specifically kwa mwaka huu ni local content, yani kuwahusisha wazawa zaidi katika kushiriki kwenye hii miradi ya maendeleo. Hicho ndio cha muhimu sana.
Mawasilisho ambayo tunapata hapa sisi yanatusaidia kiasi kikubwa sana, yanatuongezea sisi, kwanza kunakuwa na maarifa mapya, kuona kwamba katika hii sekta ya uhandisi kuna vitu gani viko vipya, lakini kikubwa zaidi ukishakuwa na maendeleo ya teknolojia, maanake ni kwamba yanatusaidia kuwa na ufanisi wa ufanyaji kazi, na matokeo yake ni kwamba product ambazo zinakuwa zinapatikana za engineering zinakuwa katika hali kiwango cha juu ambazo zinaendana na teknolojia ya kisasa.
Mkutano huo wa wahandisi ambao umefanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam umehudhuriwa na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi kutoka mataifa ya Sudan Kusini, Rwanda, Uganda, Kenya na Misri. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Setuni Mkwama.